Leo nataka nikufundishe njia ya kutengeneza pesa mtandaoni mwaka 2026 inaitwa brand scaling kupitia Facebook Paid Ads. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kufanya online business na umekuwa ukijaribu vitu mbalimbali mtandaoni, lakini mwisho wa siku unaishia kutokuambulia hata shilingi 10, tatizo sio kwamba mtandaoni hakuna pesa. Tatizo ni kwamba hauna ujuzi sahihi ambao utakuingiza wewe katika mfumo wa kutengeneza pesa kila siku au kila mwezi. So kitu ambacho unabidi kukifanya ni kuiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate ujuzi sahihi wa brand scaling ambao utakusaidia wewe kuingia katika mfumo wa pesa na kuwa na uwezo wa kutengeneza pesa kila mwezi au kila siku. So brand scaling ni nini? Brand scaling ni kusaidia biashara au brand kuongeza mauzo kwa kutumia Facebook Paid Ads. Na wewe unalipwa kwa kufanya hiyo huduma au kwa kutoa hiyo huduma ya kusaidia brand kuongeza mauzo yao kwa kupitia Facebook Paid Ads. Mfano, hii ni brand, I mean kwamba biashara na ina product nzuri lakini mauzo yao yapo chini. Kwa hiyo unachokifanya ni unasaidia hiyo brand au biashara kuongeza mauzo kupitia ads. Usijali, nitakuelezea hiyo Facebook Paid Ads ni nini huko mbeleni. So kipengele cha pili ni unahitaji nini kuanza hii biashara ya brand scaling. So vitu ambavyo unahitaji kuwa navyo, unahitaji kuwa na basic knowledge ya kuhusu Facebook Ads ambayo nitaelezea Facebook Ads ni nini. Kitu cha pili, unahitajika kufahamu Facebook Business Manager ambapo pia nitaelezea Facebook Business Manager ni nini. Kitu cha tatu, unahitajika kuwa na internet, laptop au simu ambavyo vitakupa access ya kufanya hii business. Na kitu cha nne ambacho cha msingi zaidi, unabidi uwe una uvumilivu wa kujifunza, kwa sababu hapa unaenda kujifunza ujuzi ambao utaweza ukautumia maisha yako yote na ukakusaidia wewe kutengeneza pesa mtandaoni. So lazima uwe na uvumilivu. Ni biashara hii unahitajika uwe na client, na client wako ni nani? Client inamaanisha wateja. So wateja wako wewe itakuwa ni kampuni, nikimaanisha brandi au biashara ambazo wewe utazisaidia hizi biashara kuongeza mauzo yao kwa kupitia Facebook Paid Ads. Kwa wewe biashara kwako ndo client, ndo mteja. So jinsi ya kuzipata hizo biashara brand ni very simple. Unaweza kuzitafuta kwa kuzi-DM kupitia Instagram au Facebook. Njia ya pili, unaangalia kama wanafanya ads, wanafanya matangazo, na unaweza ukaangalia matangazo yao kama na mapungufu, ukawa DM na kuwaelekeza kwamba unaweza ukawafanyia matangazo bora. Njia ya tatu, unaweza ukawafikia kwa ujumbe wa message. Unaweza ukawa DM kwa kuwaandikia kwamba nimeona ads zenu, naona kuna nafasi ya kuongeza matokeo. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao kampuni au wamiliki wa biashara wakiona umewatumia wanaweza wakaona yes, huyu mtu kuna kitu ambacho anaweza akafanya katika biashara yangu au katika brand yangu ikanisaidia kuleta matokeo. So kitu kingine unaweza ukajiuliza kwamba unalipwaje kwenye hii business? Yes, kuna njia tatu ambazo unaweza ukalipwa kwenye brand scaling, kwenye kuongeza mauzo ya brand au biashara. Njia ya kwanza, unapewa monthly fee. Monthly fee ni nini? Hii ni gharama ambayo wewe unalipwa kila mwezi kwa ajili ya kumanage akaunti ya matangazo ya hizi biashara, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu ambaye unasimamia akaunti ya matangazo ya hizi biashara, nikimaanisha Facebook Page Ads account, I mean kwamba Facebook Ads Manager, vitu ambavyo uko mbele nikivielezea utaelewa zaidi. So unaweza ukapewa kiasi ambacho mtakubaliana nacho kwa mwezi. Njia ya pili, unaweza ukalipwa asilimia za mapato ambayo wewe utayaongeza katika kampuni. So let's say umekuta kampuni kwa mwezi inaweza ikaingiza milioni 5, ukasimamia ads zao upande wa Facebook na kampuni ikafikia kuingiza hadi milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukawaambia kwamba kwenye mapato yalokuja ya mwezi huu wakupe asilimia 10, inaweza ikawa ni njia yako ya malipo. Yes. Kwa hiyo unaweza ukawa unalipwa kwa njia mojawapo, monthly fee, gharama ya mwezi ya kwa ajili kuendesha kusimamia matangazo yao, au unaweza ukalipwa kwa asilimia za mapato yatakavyokuwa yamekuja, au unaweza ukalipwa kwa ujumla. Mbele yako hii ni screenshot ambayo inaonyesha matokeo baada ya biashara kutumia Facebook Paid Ads. So biashara ilitumia dola 385 kuwekeza katika kuendesha matangazo yao upande wa Facebook, na baada ya matangazo kuonekana kwa watu yameleta mauzo ya dola 6,500 katika biashara. Kwa hiyo imetumika milioni 1 katika kuendesha matangazo Upande wa Facebook na matangazo yao yameenda yamerejesha faida ya dola 6500 ambayo ni sawasawa na milioni 17. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mfumo wa kuendesha matangazo ambayo inaweza ikawa ni Facebook paid ads au Instagram paid ads ni mfumo ambao unakuletea manufaa makubwa kwa wewe mtu ambaye unamiliki biashara au una brand ya nguo, whatever. So ukiangalia hii screenshot ni imetolewa katika Facebook Ads Manager, ambayo nitaenda kukuelezea Facebook Ads Manager ni nini, na pia matokeo haya yameletwa baada ya watu kuona ads ambayo tangazo zenu wakachukua action, wakafanya maamuzi ya kununua, ambapo yameleta faida katika hiyo biashara ambayo ilikuwa inaendesha tangazo. Kwa hiyo pia nitakuelezea sasa ads ni nini, ambapo nitaelezea Facebook paid ads ni nini.
Facebook Ads Manager ni nini? Ni sehemu maalum ndani ya Facebook ambapo unatengeneza na kusimamia matangazo yako ya kulipia ambayo tunayaita paid ads. So nikupe mfano halisi ili uweze kuelewa maana ya Facebook Ads Manager kiundani. Yes, watu wengi wanalipia matangazo ya biashara yao mtandaoni, either Instagram au Facebook. Sasa ili mradi uweze kulipia tangazo, kuna sehemu maalum lazima uliweke ile tangazo, na hiyo sehemu maalum ya kuliweka tangazo ambapo unalisimamia tangazo lako kwenye Facebook ndo tunaita Facebook Ads Manager. Na ndani ya Facebook Ads Manager kuna vitu gani? Kuna almost vitu kama vinne. Kitu cha kwanza kuna kampeni. Kampeni nini? Ni unataka watu wajue brand yako, au unataka mauzo, au unataka ujumbe. Yaani nikimaanisha kwamba watu wakutumie message either WhatsApp kuhusu biashara yako. Kwa kwenye kampeni ni wewe unaiambia Facebook kwamba kampeni yako ambayo unataka uiendeshe tangazo unataka nini? Unataka watu waijue brand yako, brand awareness, au unataka sales, unataka mauzo, au unataka watu wakutafute kupitia WhatsApp au Instagram DMs. Kitu cha pili kuna ad set ndani ya Facebook Ads Manager. Ad set ni nini? Ni unaiambia Facebook kwamba watu gani waone tangazo lako. Unaambia Facebook nataka watu wenye umri huu, watu waliokuwepo sehemu fulani na watu wenye interest ya aina fulani ndio waone tangazo langu. Pia unaambia Facebook kwamba mimi bajeti yangu ni kiasi fulani katika tangazo hili, na pia unaiambia Facebook kwamba tangazo langu liende ndani ya siku kadhaa. Hiyo ndo kazi ya ad set katika Facebook Ads Manager. Na kitu cha tatu ni ads. Ads ni nini? Inaweza ikawa picha au video. Nikisema ads ndo tangazo lenyewe. Kwa hiyo tangazo linaweza likawa picha au video, au inaweza ikawa maneno hivyo. Na unaweza ukaseti kwamba tangazo lako kama unafanya issue ya branding, let's say unatangaza nguo, unaweza ukaweka shopping shop now ukaconnect na website direct, watu wakabofya kwenye tangazo lako na likawapeleka katika website yako. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo nimekutajia vinavyopatikana katika Facebook Ads Manager. Yes, vitu vingine nitafundisha katika video zingine kama utazidi kufuatilia kuhusu business model hii ya brand scaling.
Binafsi nafanya kazi na brand na wafanyabiashara wachache tu. So in case kwamba unataka kuscale brand yako, unataka kuikuza brand yako kitaalamu, kama uko tayari kwa kutumia mfumo ambao nimeelezea katika hii video ambao tuta apply katika brand yako au biashara yako, basi bonyeza link ambayo ipo chini ya description hapo, utabook call na mimi kupitia hiyo link chini ya video. Tutaangalia kama tunaweza tukafanya kazi pamoja, I mean kwamba kuscale brand yako au business yako.